Usiku wa Vitasa umekwisha hapa Ubungo Plaza, Ngumi imenyooka, hashtag hiyo imekwisha kwa Tony Rashid kupata ushindi na kuchukua mkanda wa ABU dhidi ya Sabelo kutoka South Africa. Niko na Ibrahim Class Mawe ambaye alikuwa anakupa sauti ya uchambuzi kwenye pambano hilo kwa kila ambacho kimejiri na umeshuhudia kupitia matangazo ya moja kwa moja kutoka Azam TV. Tuzungumze na kaka hapa, Jiwe, hali yako?
Maka bwana, nashukuru Mungu.
Hii hapa nataka.
Mia.
Tumeshuhudia leo usiku wa Vitasa hapa, ngumi imenyooka. Nataka uniambie Ibra, pambano la leo, mapambano yote ambayo yamechezwa hatujashuhudia KO hata moja. Usiku huu kwako umekuwa namna gani?
Umekuwa usiku ambao kwamba imeonyesha kwamba mabondia wote walikutana wote wako vizuri. Kwa hiyo hakuna bondia mnyonge pale. Kwa hiyo maana mabondia wote uliona knockout. Jua kuna bondia mnyonge lazima ungeona knockout. Kwa hiyo mpambano umeenda vizuri na mpaka mwisho tunashukuru Mungu, Tony Rashid kachukua ubingwa, mambo yaenda vizuri.
Raha ya kucheza pambano na mtu kutoka nje ya Tanzania, mashabiki wa ngumi wanatamani kuona pambano likisha kwa knockout. Tony hajafanya hivyo, amecheza kwa raundi zote 12 na kuondoka na alama. Kuna namna wewe hili swala limekudisappoint kwa namna moja ama nyingine?
Nimeona Tony muda wote kwa nafasi apige knockout lakini ikawa ngumu kwa sababu bondia naye ni mzuri. Kwa hiyo ikabidi tena atumie tu ujanja mali mechi mpaka mechi ishe ili mradi achukue kwa point. Lakini angeforce sana ingemkuta yeye knockout. Kwa hiyo ndio maana kwa anacheza unaona kabisa kila akijaribu kutest kuforce inakataa. Kwa hiyo KO hailazimishi, inakuja automatic. Yeah.
Umemwona Sabelo vizuri, ubora wake ukoje ama ubora wake uko wapi akicheza?
Ni bondia mkali, ni bondia mkali sana, ni bondia mkali ambaye mwenyewe toka mara kwanza hajaja kucheza kwa sababu na Tony sasa kukutana na kisiki. Ni bondia mzuri, ni bondia mkali ambao anapiga ngumi zote. Na kama unavyoona fight imechezwa vizuri mpaka mwisho amemaliza. Na angekuwa bondia kawaida tu angepigwa knockout, lakini kashindwa kwa point. Kwa hiyo ni bondia mzuri na kila mtu Mtanzania akamuona kwamba Sabela ni bondia ambaye sio wa kawaida.
Kuna kitu ambacho Sabelo amekionyesha leo hapa ndani kwenye mchezo aliocheza dhidi ya Tony. Utakuwa shahidi wa hilo Ibra, utanieleza kiufundi. Wakati ambapo Sabelo anashambulia, anaanza kupiga ngumi kuanzia chini na kupanda juu moja kwa moja. Hii style inaitwaje ama Sabelo alikuwa anafanya kitu gani dhidi ya Tony?
Sasa kuna anapiga combination, inaitwa combination. Kwa hiyo anapiga chini, anapiga juu, kwa hiyo anakuchanganya bondia. Unaweza ukaweka gadi chini afu akapiga juu. Kwa hiyo inakuwa kidogo bondia lazima uwe makini zaidi unacheza naye.
Ni ngumu kiasi gani kucheza dhidi ya style hiyo?
Yategemea na wewe unacheza naye kwa sababu ugumu wenyewe, ugumu zaidi ni Tony ndo anaujua hapa ugumu zaidi. Kwa sababu mimi nilikuwa naona tu kwa sababu yeye anajua kabisa Tony ngumi gani inauma, ngumi gani haiumi. Kwa hiyo ugumu zaidi anaujua Tony.
Ingekuwa ni wewe uko pale, ile ingekuwa ngumu kiasi gani wewe kukabili? Tufanye wewe ndio uko pale.
Pale kimoja ambacho nilikuwa nasema labda Tony ni mshauri kama ndugu yangu, bondia mwenzangu kwamba ajaribu kidogo kubadilisha mchezo kwa sababu bondia asimfuate tu moja kwa moja kama unamfuata njia moja, kama njia kwa njia ni ndogo, kwa hiyo mnapita tu njia moja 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 mbele. Ataidi yami sasa hivi Tisha Moma amtrain Tony kwa kukata link. Kwa sababu ukikata link kidogo unampa bondia ugumu, lakini Tony yeye anapiga moja kwa moja straight, ndio maana Sabela alikuwa anapigana, anakata kona, anampiga kona, anakata kona, anapiga kwa sababu mtamu hapa Tony sasa ibidi yeye amkatie link ambane. Iwe nafasi kama kuna round fulani Tony ona alikata link, alimbana sana Sabela. Alimbana sana Sabela kabla akazidiwa haelewi. Lakini Tony ndio alikuja, Tony kaendelea kucheza round yake ile nani mchezo wake ule wa mara kwanza. Kwa hiyo nahisi Teacher Moma ni teacher professional, kwa hiyo nahisi kabisa fight nao kuja tunaona Tony mwingine aliyobadilika na atambadilisha footwork ya chini ya miguu.
Sawa. Ukiacha pambano kubwa la Tony dhidi ya Sabelo, kuna pambano ambalo limechukua hisia za watu wengi. Mwakyembe akicheza na Said. Said ni kijana mdogo kabisa ambaye ndo anachipukia kwenye ngumi za kulipwa. Umemuonaje huyu kijana Class?
Yaani Saidi ni bonge la bondia ambayo sikutegemea kwa sababu anavyoingia nikajua basi hii round ya kwanza tu Mwakyembe anaweza kashinda.
Amekusurprise.
Mpaka mwisho wa siku niona kabisa Saidi yani kaonyesha mchezo huo ambao sikutegemea na Mwakyembe mwenyewe nahisi hakuwa kutegemea. Na ndio maana sometimes mchezo ukawa mgumu kwa Mwakyembe, kwa hiyo Mwakyembe yani imetoka draw ni halali. Ya, lakini mchezo ulikuwa ni mzuri sana, alafu mchezo ulikuwa ni mgumu sana kwao kwa Mwakyembe.
Tony anasema tumuite Tanzania 1 kwenye upande wa ngumi. Unaliafiki hilo?
Yeye kashasema aliafiki, kashasema yeye bwana yeye Tanzania, kwa hiyo kama Tanzania ina sawa. Yeah, kwa sababu hata rekodi zinaongea. Kwa hiyo siwezi kuleta ubishi kwa sababu yeye mwenyewe ndo namba moja Tanzania, kwa hiyo ndio hivyo ilivyo yani.
Sawa. Class, nikushukuru sana kwa wakati wako na pia nikutakie usiku wenye fanaka tele.
Tuko pamoja.
Asante.
Shukrani.
Huyo ni Ibrahim Class Mawe tu ambaye alikuwa kama mchambuzi pale wa masuala ya ngumi wakati ambapo mapambano yanaendelea. Pambano kubwa usiku huu ilikuwa ni Tony Rashid dhidi ya Sabelo kutoka nchini South Africa. Nikufahamishe tu pambano ambalo lilikuwa linatakiwa kuchezwa la Kidunda Selemani limeshindikana kutokana na Kidunda kutokutokea siku ya kupima uzito. Tumezungumza na Tony hapa kutuelezea kiufundi namna ambavyo yeye anaona pambano hili, mapambano haya yalivyokuwa na usiku mzima huu wa vitasa ulikuwaje. Ibrahim Class Mawe ametuweka sawa hapa. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Taarifa nzuri kwamba tunapewa dhamini mnono na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa jumla. Wakati mwingine tena mwana michezo, kwa heri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana.
Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana boss, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.